Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam bwana, leo tupo na GB 64, tunazungumza naye hapa makubwa zaidi ya kimichezo yaliyojiri huko katika anga la kimichezo. Mimi naitwa Kaina, lakini tupo na PMBet ambapo anakuambia Royal Plus imerejea tena. Endelea kucheza michezo yote ya kasino kupitia pmbet.co.tz kwa kiasi kidogo sana cha shilingi 500 tu na kuendelea. Ukiwekeza zaidi unajipatia mazuri zaidi yaliyopo huko. Promotion ya magari Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail zipo tayari kwa ajili yako. Nenda sasa ukacheze ili uweze kujipatia mazuri yote yaliyoko huko. Niko na GB 64 kama niliweza kukujuza, mkali kabisa wa kumbukumbu. Uko poa?
Ah, niko fresh.
Mbona kinyonge sasa ndugu yangu?
Hamna, sio kinyonge sasa hivi. Unajua ni muda huu wa kwenda kuisogelea nyumba za ibada.
Kwa nini nyumba za ibada?
Siku za ibada hizi unatakiwa uwe mnyonge, vitu kama hivi.
Sawa bwana GB, wanasema sasa hivi mmepoa huko mitaani, mkiongeleshwa mjibu wana Simba.
Sasa wewe, sisi tumekosa ubingwa, tutachangamkaje ikiwa hao waliopata ubingwa wenyewe nao wamepoa vile vile?
Kama umepoa.
Mpaka wanaamua wafosi sasa, sijui ndege, sijui helikopta, sijui nini. Ubingwa umepoa kama hamna kitu vile. Ubingwa umepoa hamna kitu.
Sasa hivi wanachokizungumzia ni kuhusiana na paredi la kutembeza makombe ama kombe hili la ligi walolivuna msimu huu. Wanasema kituo kikubwa watachosimama ni Msimbazi. Wewe mwenyewe ni mwenyeji wa kule kule Msimbazi. Unawaambiaje?
Si pale hatupo, labda waje Masaki. Msimbazi sasa hivi kuna flame tu za biashara, hamna timu ya Simba pale.
Hampo Msimbazi? Kwa makao
Zile ni flame za biashara. Kuna flame za biashara tumepangisha pale. Makao makuu ya Simba sasa hivi yako Masaki, macho macho. Waje macho macho.
Kumbe Msimbazi mlikuwa mshamba na mjawaambia ndugu zenu.
Sasa wewe pale Msimbazi pale mpaka ukienda mpaka jezi yangu utakuta zinauzwa pale. Ile ni sehemu ya biashara, ile ni trading center sasa hivi.
Sasa kwa nini tunaita Kariakoo Derby? Tunajua Kariakoo Derby nyinyi wote wakazi wa Kariakoo. Mwenzako yuko Jangwani huko Msimbazi. Afana nyinyi.
Ile ni nature ya mechi tangu ilivyobaki, tangu ilivyoanzishwa, kwa sababu Simba walikuwa kutoka Kariakoo, Yanga wako machafu machafuni kule Jangwani. Kwa pale ndo unasema nini? Kariakoo Derby. Kwanza sio Kariakoo Derby, hata hiyo walikosea. Yanga wakai Kariakoo, Yanga wanaishi Jangwani kule chini. Watoto wa Kariakoo ni Msimbazi yote na Lung'ombe ile ni Livingstone ile ndo watoto wa nini? Ndo watoto wa Kariakoo. Labda ingekuwa Azam na Simba ndo unaweza ukasema ile ni nini? Ni Kariakoo Derby, kwa sababu Azam bosi wao kaanzia maisha wapi? Livingstone, si tuko Msimbazi. Kwa sisi ndo watoto wa Kariakoo, hao wako machafuni huku Jangwani huku kwenye matope matope, sehemu chafu chafu.
Sawa, na GB, ukiachana na zoezi la parade la Young Africa, sasa hivi tunachoangalia ni zoezi zima la usajili, na nyinyi kama Simba tunawaangalia sasa hivi mnajiandaaje katika kuhakikisha ya kwamba mnatimiza yale malengo ambayo mpo nayo kuwatimiza msimu ujao. Unaonaje dalili zilivyoanza za uongozi katika kuhakikisha usajili unaenda vyema kabisa?
No data no right to speak. Mimi mara nyingi huwa napenda sana usajili ambao unafanyika na uona official umefanya nini, umetolewa. Lakini zitetesi si nani si nani si nani, no. Kitu cha kwanza tulinde kwanza wachezaji wetu wa ndani. Sawa, tulinde wachezaji wetu au tuliokuwa nao ndani ya klabu, ndio usajili bora wa kwanza. Yaani kwanza kulinda kile ulichokuwa nacho, afu then ndo unatoka unaenda kutafuta wachezaji wa kuja kuziba nini gaps. Si umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Alafu ndo unaangalia sasa nani atoke nani aingie, lakini kwanza kulinda hao ndani hao uliokuwa nao. Umeelewa? Huo ndo usajili nini? Usajili bora, wasiende sehemu, afu then ndo utafanya nini? Utaangalia umuongeze nani umtoe nani. Huo ndo usajili bora, ndo kikubwa tunachopiga kelele na viongozi wetu kwamba waangalie kwanza wachezaji tutakaotakiwa tubaki nao, afu then kwa mfano kama kina Luis Miquissone, ukija yule Aubin Kramo, kina Chama, kina Kibu Dennis, wote wale wanatakiwa wabaki. Saido hapana, Saido umri ushaenda.
Sasa nishangaa Saido, mbona hujumuishi bwana?
Tuache. Saido umri ushakwenda, yani mpira unaotakiwa uchezwe sasa hivi. Akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Sio, umeelewa?
Inonga.
Inonga naye vile vile, Inonga ni mchezaji ambaye anaweza akaitumikia Simba, umri wake bado uko vizuri. Ni wamalize tu matatizo yao na nani? Na Inonga kama ana matatizo basi wakae naye chini, yule ni binadamu, wamalizane naye, abaki kusalia nini? Abaki kusalia Simba.
Vita ya nafasi ya pili ndio mmebaki nayo mkononi mwenu. Ligi inaenda kusimama, lakini nyinyi kwenu haijaisha paka iishe. Vipi Azam mnamwambiaje?
Zishapungua goli, zishabakia 5, kwa sababu Azam na Simba kama tunamaliza mechi zetu kila mtu akishinda basi tuna tie points. Kinachoangaliwa ni goli 5 ambazo Azam wametuzidi, lakini mimi naamini sawa kuanzia mechi ya kesho kutwa na Azam, kwa sababu na KMC.
KMC.
KMC kule anaenda kuchakaa goli nyingi. Inawezekana hizo 5 zikapatikania kule kule kabla ya mwezi mmoja.
Mara ya mwisho semaji amesema zilipigwa 7 pale dhidi ya Coastal Union.
Pale alipigwa Coast goli 7 miaka 4 iliyopita. Simba ndo anarudi kuja kucheza tena. Mara ya mwisho tuwacheza na Coast alipigwa chuma 7. Kwa hiyo inawezekana KMC kupelekwa kule, amepelekwa machinjioni, pale ni machinjioni.
Unaliamini hili?
Hili naliamini kabisa.
Kuna Faisal Salum, kuna Aziz Ki. Hii vita wana Simba mnaonekana kama mnataka kuingilia kati kinamna moja ama nyingine. Kwanza semaji amesema wachezaji hawa wanawahusudu na wanawataka msimu ujao. La kwanza, lakini la pili naona mnashangilia Faisal aibuke mfungaji bora bali si Aziz Ki. Tuanze kwenye kuwataka.
Hii ni vita yao wawili, Azam na Yanga, sio Simba. Simba hatuhusiki. Kwani Faisal mchezaji wetu bado hajakuwa wetu, ingawa atakuja kuwa wetu.
Ingawa
Atakuja kuwa wetu, lakini bado hii vita inamhusu Azam na nani? Na Yanga ndio wanaogombania hii vita ya kiatu cha ufungaji nini, ufungaji bora, lakini sio Simba.
kwa hiyo hii kauli ya semaji mnaungana nayo wana Simba kumtaka Faisal na Aziz.
Hakuna timu ambayo inakataa kumkataa Faisal na kumkataa Aziz Ki kwa sababu ni wachezaji wameonyesha haya performance. Ndio matop scorer, ni wachezaji wawili ambao wanafanya nini? Wanagombania kiatu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba hamna timu ambayo ina shida na wachezaji, kwa sababu hata Yanga yenyewe sasa hivi ni vilio. Umeelewa? Yanga ni vilio sasa hivi na watakuja watalia.
Yanga vilio vya nini? Vilio
Aziz Ki Mamelodi Sundowns hawana hela kumiliki Aziz Ki. Sasa wewe kama msemaji wao jana anakuja anakuambia eti wanachama sijui nini, toeni hela sijui nunueni kadi. Yaani hela za kununua kadi mtu mmoja mmoja ndio utakupata hela mabilioni ya fedha wanaotoa Mamelodi Sundowns, kwa sababu Mamelodi kashafika bilioni 2 mpaka 3. Sasa wewe wanachama, hebu chukua bilioni 3 gawanya kwa wanachama wangapi Yanga? Ndio wanunue kadi ili wapate hiyo bilioni 3 ya kumnunua Aziz Ki. Umeelewa?
Kwa pale amejichanganya yule.
Wamejichanganya au kama wanaweza bosi wao watoe hela amzuie Aziz Ki. Ndio maana mimi ninatoa ushauri wa wazuie wachezaji wanne, ndio wachezaji ambao wanaibeba Yanga. Aziz Ki, Diarra, Baka na nani? Na Pacome Zouzoua, wachezaji wanne. Hawa wachezaji hao. Ukimwona kuna mtu kabaki hapa ujue kabaki kwa mapenzi yake. Umeelewa? Kabaki kakosa ofa. No. Lakini uwezo wa kuwazuia wachezaji kwa msimu huu hawana. Na ndo anguko lao linaanzia hapo hapo. Kwa sababu kufanya replacement ya wachezaji wanne lazima uwe na bilioni kwenda juu ndio unaweza ukatafuta mchezaji wa kuziba mapengo ya watu.
Ally Kamwe pia alisema wamewatekenya kidogo, mmejichekesha wenyewe kwamba aliwatania mnawataka Rastaman, kumbe walikuwa wanawatania tu na nyinyi mkaongeza hela kibao kumbakisha Kibu Denis.
Hawana uwezo huo. Sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo. Tulishafanya kwa Bernard Morrison, tuliwapola tena kwa nguvu. Tulishawapola Niyonzima, tulishawapola Gadiel Michael, tumewapola Faisal, tumeenda tumemvundika Azam pale anafanya fanya mazoezi.
Yule kumbe alikuwa mchongo wenu yule.
Ala, we vipi babu?
Wewe jibii bwana, mbona hukuniambia ndugu?
Ala. Tuliwapola Saido, tukaenda tukampeleka Geita, alafu tukaja tukafanya, tukaenda tukamchukua Geita dirisha dogo. Sisi tushafanya sana umafia. Hebu nitajie mchezaji aliyochukuliwa na Yanga kutoka Simba wakafanya fujo hizo tulizozifanya sisi.
Kwa kumbe swala la Kibu walikuwa wenyewe wanaji.
Wanajitekenya wao, wamejitekenya wao, wamecheka wenyewe. Kibu ni mchezaji wa Simba, kashaongeza miaka 2, maisha yanaendelea.
Tumalize na hili GB. Tumemsikia leo rais wa CAF Patrick Motsepe amezungumza, ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, goli la Stephane Aziz Ki kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi. Amesema ni goli ambalo yeye mwenyewe alivyotazama ni halali. Hii inaenda kudhihirisha nini ya sasa hivi kwamba Young Africa wana ukaribu ama ubora zaidi katika michuano ya kimataifa ama ni kipi ukiangalia?
Kudhulumiwa sio bora. Ukiona unadhulumiwa wewe sio bora. Umeelewa? Timu bora ni ile inayopata matokeo. Yaani pale ndo unapata udhaifu wa viongozi wa Yanga na udhaifu wa benchi la ufundi la Yanga pamoja na wachezaji wake. Lile goli mimi nilishazungumza kitambo, sio Motsepe. Mimi siku ya kwanza tu nilizungumza lile ni goli. Isipokuwa Yanga kwa sababu ni yani Yanga nilimfananisha kama mtoto wa form 1 anapoenda shule huwa ananyang'anywa begi, anavuliwa viatu, atavuliwa soksi, atanyang'anywa mpaka madaftari. Ndio alichofanywa Yanga. Yanga ni mgeni kwenye klabu bingwa. Sio, umeelewa? Miaka 26 ndio kwanza kaingia makundi mwaka jana. Uwezi ukaingia moja kwa moja, ndio maana nikamfananisha na mtoto wa form 1, Mamelodi mtoto wa form 3. Kwa hiyo amekutana na mtoto wa form 1, amemnyang'anya madaftari, ndio alichofanywa Yanga. Lakini lile goli kwa mfano kama angefunga Mamelodi lile ni goli. Lile goli kama angefunga wa timu kubwa kubwa hizi, angefunga Simba lile ni goli. Lakini kwa sababu Yanga ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo akai na pesa. Pesa wanakaa nazo watu wakubwa. Ndio alichofanywa Yanga. Na kutokujua. Umeelewa? Kama unakumbuka mechi ya Simba na Berkane hapo. Walifunga goli Berkane, unakumbuka ile mechi? Berkane waligoma lile goli walilokataliwa lile na Simba. Dakika 12 mechi imesimama. Ndio Yanga walitakuwa wafanye vile. Sasa wewe leo Wachezaji wanamfuata Aziz Ki mwenyewe kashika kichwa. Sio umeelewa?
Hawana jinsi ya kufanya.
Kashika kichwa. Kina Mudathir wanataka kwenda kwa refa, Mwamnyeto anawazuia kapteni msiende. Sasa yule refa anaendaje kwenye VAR? Ile goli kama kafunga Mwarabu, ile mechi ilikuwa inaishia pale pale. Sikufichi, pale pale ilikuwa inaisha. Benchi la ufundi lenyewe litakiwa na nani huyu nani Gamon aite wachezaji wake, tokeni kama ndio hivyo, kama hataki kwenda kwenye VAR, njoni nje, njoni kwenye benchi.
Msicheze tena.
Lakini yeye kwenye kimechi cha ligi ubingwa ushachukua, eti anataka kupigana na marefu. Wewe umeacha kufanya hivi vitu kwenye klabu bingwa, kwenye mechi muhimu unaenda kufanya hivi vitu kwenye mechi na nani wale na ilikuwa na nani? Si nani walicheza nao hapa ile. Akaanza kupiga piga mateke machupa, anataka kupiga marefa. Ile alitakiwa afanye South Africa. Kumshinikiza refa aende kwenye VAR. Umeelewa? Ndio Yanga wangepata matokeo. Lakini mwisho wa siku kwa sababu ya udogo wao na uchanga maskini ya Mungu, wamezulumiwa kweli. Ile ni goli. Mimi nilizungumza siku ya kwanza kabisa, nilizungumza lile ni goli.
Sawa bwana GB, kuna mengi ya kuzungumza lakini leo tuishie hapa.
Asante sana.
Shukrani.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.